Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Bwana, Agosti 9, 2022 ilikuwa ni siku ya taifa la Kenya kupiga kura ya kumtafuta au kumchagua rais wa nchi hiyo ambayo ataongoza nchi hiyo kwa awamu ijayo baada ya Uhuru Kenyatta kumaliza muda wake madarakani, ambapo tunaona watu wawili ambaye ni William Ruto pamoja na Raila Odinga. Hawa ndio wana mchuano mkali sana, hapo tunaona kweli kweli mpaka sasa hivi ukimuuliza hata Mkenya mwenyewe anashindwa kukwambia nani ataibuka kidedea, kwa sababu wana mchuano mkali sana wakiwa wote wawili wana wafuasi wengi. Sasa majira ya asubuhi ya Agosti 9, 2022 kule nchini Kenya, kwenye moja ya kituo cha kupiga kura kuliibuka sintofahamu, mtafaruku mpaka kufikia jeshi kutumia nguvu ya kuwatoa au kuwatimua wapiga kura ambao walikuwa wameshaanza kutengeneza kitu kama maandamano hivi cha kutaka kuleta tunaweza tukasema vurugu ama fujo. Na hii inadaiwa ilitokea kwa sababu tu saa 12 ambapo ilitangazwa ndo muda kura zitaanza kupigwa, wapiga kura walikuwa wamejaa kwenye moja ya kituo cha kupiga kura getini, lakini wale wahudumu au wasimamizi wa wapiga kura walikuwa bado hawajaandaa ili kura ziweze kuanza kupigwa, na walikuwa bado hawajafikisha vile vifaa vyote vya kupiga kura. Kwa maana hiyo jeshi likabidi liwazuie wapiga kura getini kwanza, wasubiri taimu ili vitu vimalize kuandaliwa waweze kuingia ndani. Ndo hapo wapiga kura walipoanza kulalamika, wengine wakisema kwamba wamefika getini hapo kutokea saa 9 usiku, wengine saa 10, wengine saa 11, ili waweze kuwa foleni kupiga kura na kwenda na mambo yao. Lakini wanashangaa wasimamizi wa kura kwa nini wamewa let down kwa kutoandaa mazingira mazuri ya wao kupiga kura mpaka saa 12, saa 1 kasoro za asubuhi. Baadhi ya wapiga kura walianza kusukuma geti kwa nguvu wakitaka kuingia ndani kwenye vituo hivyo kwa nguvu ili kuwafuata wasimamizi wa wapiga kura, na hapo ndipo jeshi lilipotia timu na kuanza kutumia nguvu kuwazuia. Hii ni baadhi ya video tu ambayo inaonyesha kwa upande wa getini, lakini kwa upande mwingine wa nyuma kwenye fensi wapiga kura waliruka mpaka kuingia ndani ili kutaka kuingia humo kwa wasimamizi kwa nguvu ili kupiga kura. Lakini baadaye kidogo naambiwa mambo yalikuwa shwari, na kituo hichi hichi ndio Rais Uhuru Kenyatta alipofika kupiga kura, lakini vile wagombea wote wawili wa nafasi hizo nao walifika kwenye kituo hichi hichi kupiga kura. Kwa hiyo baadaye mambo yalikuwa shwari, lakini asubuhi yake ndo vurugu ziliibuka kwa sababu tu ya wasimamizi kuchelewa kufungua, yani kuanza kuruhusu watu kupiga kura. Hichi ndicho kilichotokea kule Kenya, na sisi ni kazi yetu kukusogezea kila kinachotokea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.